Karibu kwenye matangazo ya moja kwa moja. Yes, ni NBC Premier League, hapa ni Lake Tanganyika Kigoma. Mbele pale ni kamisa wa mchezo Kajanja Mjengele, anatoka Simiyu. Yeye ndo mwenye anaongoza wenzake kwa ajili ya kutoa salamu. Hii ni kawaida kabisa kwa utamaduni wa Kiafrika. Munthali amerejea langoni mara baada ya kukosekana kwenye michezo kadhaa, hususan mchezo uliopita. Akidaka Kanyonga Madeleke. Kikosi cha Mashujaa kina mabadiliko makubwa ukiacha golini ambapo ndo kuna mabadiliko, lakini wengine wengi walioanza. Kikosi cha Yanga pia kina mabadiliko makubwa sana na kile ambacho kilicheza kule Chamazi kwenye hatua ile ya robo finali, lakini kwenye mchezo wa ligi. Na hapa Baraka Mtui pamoja na Job wakizungumza jambo, na ngoma ilianzia Majimaji ikaenda Mbeya na sasa iko Kigoma. Kabumbu limeanza namna hiyo. Karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja. Hapa ni Lake Tanganyika, hapa ni Kigoma, hapa ndio mwisho wa reli, mwisho wa ubishi, mwisho wa kila kitu. Tunataka kuona hapa. Kwenda nao Gede Joseph ndani ya box, anaingiza ndani kule, pigwa chini kule na kwenda nje. Chupu chupu. Stephane Aziz Ki. Joseph Guede aliipata ile akaitumbukiza ndani huku. Ki akaunganisha moja kwa moja, lakini target yake haikuwa sawa sawa. Kibabage cheza na Maxi Mpia Nzengeli ambaye kwa michezo ya karibuni ameendelea kushaini sana. Maxi! Goal kick. Maxi Mpia Nzengeli alijaribu mwenyewe. Inatumbukizwa kwenye lango la timu ya Yanga kule. Tuliza uzuri ile Zuberi Dabi. Bado nafasi ile. Nafasi nzuri alipata ile Adamu Adamu. Alitishia hata kupita katikati yao, Yanga wakajichanganya. Ngome ikafika kwenye mguu wa Adamu Adamu. Lakini mpira ukaenda nje. Kurusha tena kwa Kindamba. Anaitumbukiza kubwa huku kwenye lango la timu ya Yanga. Nafasi ile la aula. Moja nafasi nzuri sana alipata Pampoki Mwakinyuke. Alijikuta anapanda yeye peke yake. Lakini akaipiga na ugoko ile. Alikaa kwenye njia ile mtego ambao Adamu Adamu pengine hakujua, na alisukuma kwa kiwiko. Moja ya vitu vitu hivyo vya Djigui Diarra kuonyesha kwamba control simu ilikuwa ni back pass ya Mboa. Ruksa imetolewa. Aziz Ki anapiga moja kwa moja. Kona. Hey. Unaweza kusema alifanya uamuzi wa busara kwa sababu alikuwa hajui nani yuko nyuma yake, akaona hata bora niongeze mwendo uende nje. Unaweza kuacha upite, kumbe kuna mtu, shughuli kawa nyingine. Alichofanya ni kutoa nje. Yao Kouassi Attohoula anayoka ndefu kule kumtafuta Azizi. Imemfikia Stephane Aziz Ki. Mudathiri kapita, ameweka kwenye njia. Mudathiri anaingiza ndani kule, nafasi leo. Joseph Guede amemalizia kiulaini kabisa pasi ile. Hakukuwa na namna ambavyo kungetokea mtu wa kumzuia kufunga. Alikuwa kwenye nafasi sahihi, muda sahihi, na lango limekaa katika namna ambavyo ameliona vyema. Anamalizia ile, anaweka ndani ya nyavu mpira ule. Stephane Aziz Ki aliweka ile kwa Mudathir. Muda akaona hata nafasi ya kujiongezea assist ndio hii, iweka kwa Joseph Guede. Angefanya nini tena na yeye? Alikuwa yuko peke yake, hakuna mtu amemmark, na goalkeeper alishakaa upande mmoja, akausukumiza tu, wanaziita tap in. Baresi haelewi nini kimetokea pale. Musonda Kenneth, Stephane Aziz anageuka pale pale na analinda mali tena, anageuka mara ya pili, bado Guede anauchopu ndani kule kumtafuta Musonda, na uwaye anakamata goalkeeper Patrick Muntari. Huyu Azizi ana balaa huyu. Kugeuka mara mbili kwa mtu mmoja maana yake nini? Alichelewa ile Musonda, goalkeeper Kawai. Naam, ndio. Dakika 45 zimetamatika kwa filimbi ya mwamuzi kutoka Arusha, Abel William. Joseph Guede akiendelea kuzitikisa nyavu kutoka uwanja mmoja mpaka mwingine.
Pengine kwa historia angetamani na angekuwepo mwaka 2021, lakini ndio ashapita yaliyopita. Pengine hapa ndipo ambapo Yanga walipata baraka ya kombe la shirikisho la hapa Tanzania, maana tangu alipopoteza hawajapoteza tena mpaka na leo ikiwa ni 2024, kwa maana kwamba miaka yote iliyofuata wenyewe wamekuwa mabingwa. Adamu anaweka kwenye njia nzuri ile, anaikataa ya pasi, alichungulia ile jeshi we meka kwenye njia ndani kumtafuta Guede huku ameshindwa kucontrol. Waingie nayo ndani, ameingia nayo nafasi ile, bado bado nafasi kwa Mashujaa, babatiza mpira ule, anakataa katu katu. Ibrahim Hamadi Abdullah Bacca ndio yule alifunga goli Chamazi pale Azam Complex. Nafasi sasa ile kwa Mashujaa, upate nafasi gani tena? Nafasi gani tena unahitaji? Shida ilikuja tu pale alipotaka kuua sungura kwa gobole, jikuta unamuua unakosa hata kafinyango kakulia nyama. Mwamuzi akibaki na msimamo kwamba mpira ni wa kurusha, hakukuwa na foul. Alituliza ile, alitumia konga lile Baraka Mtui, pengine miliki kabumbu lile, ilikuwa kuna hali. Kadi ya njano kionyesha Kennedy Musonda. Stephane Aziz Ki cheza anapangua maridadi, golikipa Patrick Muntali anaicheza ile na kuiondoa. Hiyo nimeiona, piga maridadi sana Muntali akasema naijua hiyo. Ndosha Madeleke, Bacca anaigomea, umiliki bado, piga shuti lile, gonga mwamba inakwenda nje. Chupu chupu iliyokaa sawa sawa kwenye mguu wake wa kulia, kanyosha shuti kweli kweli, na Diarra alikuwa ameshasogea mbele hatua kadhaa. Pacome sasa Zouzoua, Pacome alitaka kuwapiga chenga watu watatu akamgomea, haiwezekani, tuko nyumbani huwezi kutufanyia hivyo. Wamemgomea, aliwaita kwanza huku akakubali kuja, walipokuja akataka kuacha waende yeye arudi, wakamwambia hilo haliwezekani. Omar Kindamba akagoma, kavuta jazi ile. Ibrahim Bacca anakwenda mzima mzima. Naam, filimbi ya kati kutoka kwa mwamuzi wa kati Abel William kutoka Arusha. Alama tatu nyingine tena kwa wananchi, wakiendelea kujiimarisha kwenye nafasi ya kwanza. Dakika 90 zimemalizika, Mashujaa 0 Yanga goli 1.